Rais wa Ukraine na viongozi wa Ulaya watafanya mikutano na rais wa Marekani Donald Trump kuelekea mkutano wa kilele kati ya Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kuhusiana na mustakabali wa mzozo wa Ukraine.
Mashambulizi makali yanayofanywa na Israel yameripotiwa Gaza, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema lengo sasa ni kuwarejesha mateka wote wanaoshikiliwa na Hamas.
Shughuli za uokoaji zinaendelea baada ya watu 25 kufunikwa kwenye mgodi wa madini huko Shinyanga, Tanzania.
Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kumpata mtu wa nne ambaye alikuwa kwenye lile duara au shimo ambalo lilikuwa lina mafundi sita. Tulikuwa tunaendelea kufanya nao mawasiliano. Jumla ambao wamekutana na hiyo changamoto ni mafundi 25.
Katibu wa Vatican Pietro Parolin ameanza ziara ya siku 6 Burundi inayonuia kuadhimisha miaka 60 ya ushirikiano kati ya Burundi na Kanisa Katoliki.
Kama mie Mkristo najihisi happy sana kwa kusikia kwamba namba mbili ya Papa amekuja huku Burundi.
Viwanjani, Liverpool ya mmezea mate beki wakati wa Crystal Palace na Kenya yatozwa faini mashindano ya CHAN. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Naam, lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia, nami Sarafina Robi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na washirika wake wa Ulaya wanafanya msururu wa mikutano ikiwa ni pamoja na Rais Trump, huku akitaka kumshawishi kabla ya mkutano wake na Vladimir Putin wa Urusi. Wanatarajiwa kumwonya dhidi ya kufanya makubaliano na Urusi ambayo yatahatarisha mipaka ya kimataifa ya Ukraine au usalama zaidi wa kimataifa. Trump amesema viongozi hao wa Ulaya wanataka kuona makubaliano ya kusitisha mapigano yakifanyika. Urusi imepuuzilia mbali mpango huo wa kidiplomasia wa Ulaya kuwa hauna maana. Rais Zelensky hajaalikwa kwenye mkutano wa kilele wa Trump na Putin huko Alaska. Kumekuwa na mashambulizi makali ya Israel katika ukanda wa Gaza kabla ya mashambulizi mapya kutwaa eneo hilo. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Jeshi la Israel limesema kuwa limefanya operesheni mpya katika eneo hilo. Mapema siku ya Jumatano, jeshi la Israel liliidhinisha mfumo wa mashambulizi mapya ya kutoa eneo lote la ukanda wa Gaza, siku chache baada ya baraza la mawaziri la usalama kuamua kuuteka mji wa Gaza. Wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas inasema kwamba raia wa Palestina wasiopungua 123 wameuawa katika muda wa saa 24 zilizopita, huku watu wengine wanane wakiwemo watoto watatu wakifariki kwa njaa au utapiamlo. Wiki iliyopita maafisa wa Kiarabu walinukuliwa wakisema wanafanya kazi ya kuwaachilia mateka wote waliosalia ili kuwezesha kudumu kwa usitishaji wa vita na kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka eneo hilo la Gaza.
Nchi ya Cape Verde imetangaza hali ya tahadhari baada ya mafuriko kuua takriban watu 9 katika visiwa vya Sao Vicente na Santo Antao siku ya Jumatatu. Dhoruba ya kitropiki ilisababisha takriban milimita 200 za mvua katika kipindi cha saa moja, zaidi ya wastani wa mwaka wa Sao Vicente, na kuwafukuza watu 1,500. Barabara, nyumba na magari viliharibiwa vibaya sana. Cape Verde pia inaadhimisha siku mbili za maombolezo ya kitaifa huku juhudi za kuwatafuta na kuokoa zikiendelea kwa wale ambao bado hawajapatikana. Mkuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan anaripotiwa kukutana na mshauri mkuu wa Marekani barani Afrika Massad Boulos Uswizi kujadili mpango wa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Zaidi na Leila Mohammed.
Iwapo hilo litathibitishwa, yatakuwa ni mawasiliano ya kwanza ya Jenerali Burhan na utawala wa Rais Trump. Juhudi za awali za upatanishi za Marekani na Saudi Arabia katika kipindi cha miaka miwili iliyopita zimeshindwa kuafikia usitishaji mapigano kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya Rapid Support Forces. Vita nchini Sudan vimesababisha mauaji ya maelfu ya watu huku mamilioni wengine wakiyahama makazi yao, huku wengi wao wakiwa katika hatari ya kukabiliwa na baa la njaa.
Na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amejipata matatani baada ya kwenda kuvua samaki Katika ziwa la kibinafsi na naibu wa rais wa Marekani bila ya kibali. Lami amejiwakilisha katika wakala wa mazingira wa Uingereza kuhusiana na kosa hilo lililotokea wakati ambapo JD Vance alipokuwa ziarani katika ofisi ya waziri wa mambo ya nje Chevening House, kusini mashariki mwa Uingereza. Kulingana na wakala huo, wavuvi kule Uingereza na Wales walio na umri wa zaidi ya miaka 13 lazima wawe na kibali cha kuvua samaki katika maji safi. Hata hivyo, Lami aliambulia patupu, kwani hakuweza kuvua chochote katika jitihada zake za uvuvi. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari imesoma kwako na Sarafina Robi. Haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM pale Nairobi ni 93.3, Mombasa ni 88.1 na kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com. Unaweza kutupata vile vile kwenye Facebook ya BBC. Yanapatikana pia kupitia redio ya shirika kama vile Zenj FM pale visiwani Zanzibar, Radio Kwizera na Bomba FM nchini Tanzania. Uganda ni Radio Paidha na Radio Kitara, Nyota FM pamoja na Pamoja FM nchini Kenya. Huko DRC ni Radio Muungano ya pale Beni. Jioni leo upo nami David Nkya na mwenzangu ni Caro Robi akiwa Nairobi. Habari za Nairobi?
Nairobi kuzuri sana. Dar es Salaam je?
Atakaye na aje. Karibu sana.
Karibu pia wewe msikilizaji katika matangazo haya ya Dira ya Dunia, tukianzia na mzozo kati ya Urusi na Ukraine ambako rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na washirika wake wa Umoja wa Ulaya wanafanya misururu ya mikutano ukiwemo mmoja na rais wa Marekani Donald Trump wakijaribu kumshawishi kuelekea mkutano wa kilele kati ya Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin unaotarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa, yani hapo kesho. Viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya wanaonya kuwa mkutano huo baina ya Trump na Putin usijaribu kufikia makubaliano yatakayoathiri mipaka ya Ukraine au usalama wa kimataifa. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema watamuunga mkono kikamilifu Rais Trump kwenye mazungumzo na Putin madamu awahakikishie kuyazingatia maslahi yao ya kiusalama siku ya Ijumaa kesho kutwa. Kunradhi msikilizaji. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
Trump amewataja viongozi hao wa Ulaya kama wazuri na wanaotaka kuona makubaliano ya kusitisha mapigano yakikamilika. Urusi imepuuzilia mbali mpango huo wa kidiplomasia wa Ulaya kuwa hauna maana. Rais Zelensky hajaalikwa kwenye mkutano kati ya Rais Trump na Rais Putin huko Alaska. Mkutano wa leo mchana umewaleta pamoja Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, Emmanuel Macron wa Ufaransa, Giorgia Meloni wa Italia, Donald Tusk wa Poland, Rais wa Finland Alexander Stubb, kiongozi wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na kiongozi wa NATO Mark Rutte.
President Trump is very keen to
Rais Donald Trump ana hamu sana ya kumaliza hili na kuzingatia eneo la Mashariki ya Kati.
Get out and concentrate on the Far East. So really what the Europeans are saying carries very little weight.
Kwa hivyo kweli wanachosema Ulaya kina uzito mdogo sana.
There won't be a coalition of the willing peacekeepers. The Russians won't allow that.
Hatutakuwa na muungano wa walinda amani walio tayari.
So there's very little role a coalition of the willing peacekeepers.
Warusi hawataruhusu hilo.
The Russians won't allow that.
Kwa hivyo kuna nafasi ndogo sana kwa matakwa ya Ulaya kusikilizwa.
So there's very little role.
for the Europeans.
Kuzungumza na Trump kwa njia ya simu na ya mtandaoni inaonekana ikiwa ndiyo njia ya karibu zaidi yeyote kati ya viongozi hao watapata katika kushiriki katika mkutano wa kilele wa Ijumaa, kwani hakuna hata mmoja wao aliyealikwa. Hatua hii inanuia kujaribu kumkumbusha rais wa Marekani Donald Trump kwamba wanaona usalama wa bara zima la Ulaya uko hatarini na kumtaka azingatie maslahi ya Ukraine. Kuna hofu kwamba Ukraine inaweza kulazimishwa katika makubaliano makali ikiwa ni pamoja na kutoa sehemu ya ardhi yake. Viongozi wa EU wanasisitiza haki ya asili ya Ukraine ya kuchagua hatima yake na kuongeza kuwa mipaka ya kimataifa lazima isibadilishwe kwa nguvu. Zelensky akizungumza na waandishi wa habari alikataa kuondoa wanajeshi kutoka eneo la Donbas ambalo Moscow inalidai. Ukraine imesema haitatambua kamwe udhibiti wa Urusi juu ya ardhi yake huru, ingawa ilikubali kwamba kupata ardhi iliyotekwa na Urusi italazimika kupitia kwa njia ya diplomasia na sio kwenye uwanja wa vita. Viongozi wa Marekani vilevile wanasema kwamba mkutano wa Rais Putin na Rais wa Marekani Donald Trump ni muhimu, sio kwa swala tu la Ukraine, bali kwa kuimarisha diplomasia baina ya nchi hizo mbili.
I note that President Trump and his administration are going to
Rais Trump na utawala wake wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kuwa kuna mashauriano ya karibu ili kupata nafasi ya maoni ya Ulaya na Ukraine.
to make sure that there are close consultations to get the position of Europe. And Trump has met one-on-one with Zelensky.
Tena Trump amekutana mara kwa mara na Zelensky.
There's no harm in him meeting.
Hakuna ubaya kwake kukutana pia na Putin.
Ukraine is not the only issue that Trump and Putin will be talking about.
Ukraine sio suala pekee ambalo Trump na Putin watakuwa wakizungumzia.
Russian and American presidents should be talking and meeting frequently to promote global security.
Marais wa Urusi na Marekani wanapaswa kuzungumza na kukutana mara kwa mara ili kukuza usalama wa kimataifa.
Meeting with Putin is not a concession. It is a requirement of good statesmanship.
Kukutana na Putin sio makubaliano, ni hitaji la utaifa mzuri.
It is Joe Biden who hurt America's relationship with Russia.
Ni Joe Biden ambaye aliumiza uhusiano wa Marekani na Urusi.
Biden Putin after February 2022, even on the phone.
Biden hakuzungumza na Putin baada ya Februari mwaka 2022, hata kwa simu.
Trump is actually restoring
Trump kwa hakika anarejesha sera ya kigeni ya Marekani mahala inapopaswa kuwa.
American foreign policy to where it should be.
Wakati huo huo, jeshi la Urusi limefanya mashambulizi makubwa zaidi ya kijeshi kwa saa 24 nchini Ukraine katika kipindi cha mwaka mmoja jana Jumanne. Phyllis Mwatee, Dira ya Dunia, BBC.
Kwingineko, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema wazo la kufanya mazungumzo ya kurudisha hatua kwa hatua mateka limepitwa na wakati, akidokeza kwa sasa lengo kuu la Israel ni kuwaokoa mateka wote kwa wakati mmoja na kusisitiza kwamba vita vya Gaza vitakoma tu iwapo Hamas itajisalimisha, kama anavyoarifu hapa Omari Mkambara.
Wiki iliyopita maafisa wa serikali walinukuliwa wakisema kuwa wanafanya juhudi za kuachiliwa kwa mateka wote waliobaki kwa masharti ya kuwepo kwa usitishaji wa mapigano ya kudumu na kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel kutoka ukanda wa Gaza. Mapema leo hii jeshi la Israel limetangaza kuwa mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Eyal Zamir ameidhinisha mfumo mkuu wa mpango wa kijeshi wa mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Israel imesema itazindua shambulio jipya na kuchukua tena udhibiti wa Gaza, eneo ambalo walilikamata muda mfupi baada ya kuzuka kwa vita mwezi Oktoba 2023. Habari za kuidhinishwa kwa mpango huo wa kijeshi zinakuja saa chache baada ya Hamas kusema kwamba ujumbe wa ngazi ya juu umefika mjini Cairo kwa mazungumzo ya awali na maafisa wa Misri kuhusu mpango wa kusitishwa mapigano kwa muda. Wakala wa uokoaji wa kiraia wa Gaza wanasema mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya jiji la Gaza yameongezeka siku za hivi karibuni, huku maeneo ya makazi ya Zaituni na Sabra yakilengwa kwa mashambulizi makubwa yanayolenga nyumba za raia, huku zikihusishwa na majengo marefu kama anavyoelezea mwananchi huyu.
The situation here is worse more.
Hali hapa inazidi kuwa mbaya zaidi kadri siku zinavyosonga.
Nothing tangible changed, even though slightly number of times that the Israeli occupation led to terrain the south.
Hakuna mabadiliko ya maana yaliyotokea. Katika saa 48 zilizopita, kutoka kusini tulisikia milipuko mikubwa, mashambulizi ya mabomu na mashambulizi kutoka kwenye vifaru, pamoja na mashambulio ya ardhini na mabomu yaliyopigwa katika maeneo mbalimbali.
The last 48 hours from the south, we hear very big, the high explosion and bombardment.
Mipango ya serikali ya Netanyahu ya kupanua vita ya Gaza baada ya miezi 22 ya mapigano imezua hasira ya kimataifa na pia upinzani wa ndani. Wakati huo huo, Uingereza, Umoja wa Ulaya, Australia, Kanada na Japani wakitoa wito wa kuchukua hatua za haraka zaidi dhidi ya hali ya njaa inayoendelea Gaza. Kwa upande mwingine, shirika la afya duniani WHO siku ya Jumanne lilitoa wito kwa Israeli kuruhusu kuhifadhi vifaa vya matibabu ili kukabiliana na hali mbaya ya kiafya pamoja na maafa kabla ya jeshi kuchukua udhibiti wa eneo la Gaza.
Literally looks like a sci-fi movie, apocalyptic.
Inaonekana kama filamu ya kisayansi ya baada ya maafa, na kwa sasa hali inaonekana kuwa mbaya zaidi kuliko wakati ule.
And it's worse this time around. I don't think there's very many buildings left that have not sustained damage.
Sidhani kama bado kuna majengo mengine yaliyosalia bila kuharibiwa.
So, I mean, we go between hospitals to get things done.
Tunatembea kati ya hospitali tofauti ili kufanya taratibu za upasuaji.
So I do go out into the city a little bit. I do spine surgery, so that is being done at a neighboring hospital.
Mimi hufanya upasuaji wa uti wa mgongo na hiyo inafanyika katika hospitali jirani.
So we have to get in an ambulance and move to the other hospital, and you just see the destruction around the city at a neighboring hospital.
Kwa hiyo tunalazimika kupanda kwenye gari ya wagonjwa na kuhamia hospitali nyingine, na njiani unaona uharibifu ulioenea kote mjini.
So we have to get in an ambulance and move to the other hospital, and you just see the destruction around the city.
Israeli imeendelea kukosolewa kwa vita yake na Hamas iliyodumu kwa miezi 22, huku wataalamu wanaounga mkono Umoja wa Mataifa wakionya kuhusu janga la njaa linaloendelea kuenea katika eneo hilo lililozingirwa. Omari Mkambara, Dira ya Dunia, BBC.
Na msikilizaji, napata fursa ya kusoma maoni yako uliotutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Mbaraka Moshi wa Mbweni unasema tuko pamoja. Ali Mrangi Gigiri Mresa ukiwa kule Dar es Salaam, Tanzania, unasema vita vya Urusi na Ukraine vimekuwa sugu kama ugonjwa wa mafua ya ndege. Naye Andrew Daniel, mwalimu wa shule ya sekondari Biturana, Kibondo, Kigoma, Tanzania, anasema anatupata vizuri kabisa akiwa huko. Umivu Kihonza ukiwa Iringa Kihodombi unasema jamani, Umoja wa Mataifa malizeni hivyo vita vya Urusi na Ukraine. Na namwona Isaya Sambo mpenda amani naye akisema uvamizi unaofanywa na Israel kwenye ardhi ya Palestina ni onevu, ingawa waambiani ukweli kwa kulinda mahusiano ya kidiplomasia baina ya mataifa makubwa na Israel. Lakini pia vilevile naona maoni ya Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, anasema mazungumzo Ya Trump na Putin yao ya kuleta amani hasa katika vita vya Ukraine. Ni kushukuru pia Jabir Viva, unasema kwani Trump ya Gaza hayaoni, si aliahidi atamaliza hivyo vita ndani ya siku moja, kumekwendaje? Ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza bila shaka. Gachomo John Watasia unasema unatusikiza vizuri sana ukiwa Kanairo, endelea kututegea hadi tamati bila shaka. Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni, rais wa Ukraine na viongozi wa Ulaya watafanya mikutano na rais wa Marekani Donald Trump kuelekea mkutano wa kilele kati ya Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin hapo Ijumaa kuhusiana na mustakabali wa mzozo wa Ukraine. Mashambulizi makali yanayofanywa na Israel yameripotiwa Gaza, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema lengo sasa ni kuwarejesha mateka wote wanaoshikiliwa na Hamas, na shughuli za uokoaji zinaendelea ili kuwaokoa watu 25 waliofukiwa kwenye mgodi wa madini huko Shinyanga, Tanzania. Hii ni BBC.
Barabara kabisa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami David Nkya na mwenzangu ni Caro Robi. Twende Tanzania, ambapo watu wanne kati ya 25 waliofunikwa na kifusi katika mgodi mdogo wa madini ya dhahabu mkoani Shinyanga wameokolewa wakiwa hai baada ya mgodi huo kuporomoka wakati zoezi la ukarabati wa mashimo likiendelea. Katika mazungumzo yangu na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita, amesema kwa sasa shughuli za uokoaji zinaendelea katika tukio hilo ambalo mafundi hao kutoka idara ya madini walikuwa wakifanya ukarabati wa kawaida.
Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kumpata mtu wa nne ambaye alikuwa kwenye lile duara au shimo ambalo lilikuwa lina mafundi sita ambao tulikuwa tunaendelea kufanya nao mawasiliano. Kwa jumla ambao wamekutana na hiyo changamoto ni mafundi 25 ambao walikuwa kwenye ukarabati wa yale mashimo katika huo mgodi wa Nyandolwa, na shimo la kwanza lilikuwa na mafundi 11, shimo la pili lilikuwa lina mafundi 8, shimo la tatu lilikuwa lina mafundi 6. Sasa mpaka sasa hivi ambao tumefanikiwa kuwapata ni ambao walikuwa kwenye lile shimo namba 6.
Na mmeweza kugundua chanzo haswa cha kutokea kwa ajali hii ni nini?
Huu mgodi katika mashimo ambayo wanayo, kama ambavyo ni ada na ni kawaida watu kutoka ofisi za madini kuendelea kupita na kuangalia usalama wa mazingira ya kazi. Kwa hiyo yakaonekana kwamba ni mashimo ambayo yanahitaji kufanyiwa ukarabati au maintenance kutokana na mifumo yake kuwa nadhani inahitaji ukarabati. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilikuwa halifanyi uzalishaji, yalisimamishwa, na kama unavyojua watu kwenye mashimo yao inafika wakati wanaanza kujikusanya kuweza kununua material kwa ajili ya kupanga wanasema matimba, ili kuendelea kuweka kule chini mazingira imara ili wanapoweza kushuka na kufanya uzalishaji iweze kuendelea. Kwa hiyo ambao wamekutana na hii changamoto ni wale mafundi ambao walikuwa wanaendelea sasa na ukarabati wa hayo maeneo ili yaweze sasa kufunguliwa na kuendelea na uzalishaji.
Na hali ikoje kwa ujumla katika eneo hilo sasa?
Zoezi linaendelea, timu ya uokozi kutoka jeshi la uokoaji na zimamoto, lakini jeshi la polisi, lakini nashukuru pia mafundi wengine kutoka migodi ya jirani wapo pale toka ambapo tukio lilipotokea, wanaendelea na hilo zoezi. Lakini kutokana na uhalisia sasa kwamba ni eneo ambalo lilikuwa linahitaji ukarabati na kufikia kiwango cha kuweza kufungwa hayo mashimo yote matatu kufanya uzalishaji, ni eneo ambalo linahitaji utaalam sana kwenye kuendelea kutoboza kuweza kuwafikia wale wenzetu ambao wako huko chini, kwa sababu ikitokea tu unakwenda na wao wanashauri kwamba utaalamu usipotumika sana inaweza ikaleta more damage than kuwasaidia. Kwa hiyo hatua inaenda kidogo polepole, lakini kiusalama zaidi kuweza kuwafikia kutokana na uhalisia wa hayo mashimo kule chini yalikuwa tayari yako katika hali ambayo haikuwa sahihi kabisa.
Kwa kufanyia uzalishaji.
Na labda kuna tahadhari yoyote ambayo mmeshaitoa hata kama mkimaliza kuwaokoa, ili wakati mwingine kusitokee maafa kama haya?
Ni kweli ambacho tumeendelea kushauri ni kwamba haya mashimo yafanyiwe maintenance mara kwa mara ili isiweze kufikia hatua sasa kwamba yanakuwa katika hali hatarishi kiasi hichi, kwa sababu naamini kama haya mashimo yangeweza kufanyiwa ukarabati kadri ambavyo wanatumia, labda ndani ya muda fulani wanachukua siku mbili wanafanya ukarabati mdogo, tusingeweza kufikia katika hali ambayo sasa hivi tunayo, kwamba ilifika wakati sasa huu mgodi ukafunga baadhi ya maeneo kufanya uzalishaji, na hiyo ni kutokana na kwamba maeneo hayo sasa kuwa na hali hatarishi kwamba ikitokea anafanya uzalishaji wa aina yoyote watu wakashuka chini, hali ni ya hatari. Kwa hiyo kikubwa zaidi tumeendelea na tunaendelea kuwaambia wenzetu kwamba kujitahidi tu kufanya ukarabati, na wao wenyewe wanasema maintenance mara kwa mara, na kutokusubiri sasa mpaka ifike wakati ambapo hali imekuwa nzito kama hii ambayo imejitokeza na inaweza kuleta sasa uhatarishi kwamba yeyote anayoenda sasa chini, iwe ni fundi iwe ni mchimbaji, anakuwa katika mazingira hatarishi.
Tunafahamu kwamba mkoa wa Shinyanga ni maarufu sana kwa shughuli za madini. Sasa baada ya tukio hili, mmetumia nafasi hii kuweza kuwaelimisha sasa wachimbaji pamoja na kufuatilia usalama wa migodi mingine ili mambo kama haya yasijitokeze tena.
Tuna mikoa miwili ya kimadini, Kahama na Shinyanga, na maafisa madini wako field wanafuatilia. Kuna maafisa kutoka ofisi za madini ambao siku hadi siku wako kwenye maeneo yale, na kama unavyojua hata kwenye shughuli za uchimbaji hawawezi kufanya lolote, migao, kuuza, kufanyaje, pasi kuwa na watu wa madini kuweza kufanya hayo. Na kwa hiyo nadhani hii ni ajali ambayo imejitokeza na sisi tumeipokea hivyo, lakini tumetumia fursa hiyo pia tu kuendelea kutoa elimu kwa wengine kwamba basi ushauri wa wataalam mara nyingi kutoka ofisi za madini uwe unazingatiwa, kwa sababu mwisho wa siku nia ya serikali ni kuendelea kuhakikisha kwamba raia wako salama.
Na msikilizaji, huyo ni Mboni Mhita hapo akizungumza na mwenzangu David Nkya, mkuu wa mkoa wa Shinyanga, kuhusiana na hao waliokwama kwenye vifusi vya mgodi huko Shinyanga, Tanzania. Ikulu ya rais wa Urusi ya Kremlin imesema kuwa Rais Vladimir Putin amempigia simu kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un akimjulisha kuhusu mkutano wake ujao na rais wa Marekani Donald Trump. Putin amelishukuru jeshi la Korea Kaskazini kwa kusaidia katika vita dhidi ya Ukraine. Shoaib Ibrahim na maelezo zaidi.
Mazungumzo ya simu kati ya viongozi hao wawili yamefanyika siku tatu kabla ya mkutano baina ya Rais Putin na Rais Donald Trump. Mkutano wa kwanza kabisa kati ya Rais wa Marekani na Rais Vladimir Putin tangu mwaka 2021, huku Rais Trump akinuia kukomesha vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa zaidi ya miaka mitatu. Korea Kaskazini imekuwa ikituma maelfu ya vikosi vyake katika jimbo la Urusi la Kursk pamoja na silaha kama msaada wa kupiga jeki vita vya utawala wa Moscow. Katika mazungumzo ya mwezi uliopita na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aliahidi kutoa msaada wa kikamilifu kwa Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini KCNA limesema kuwa katika mazungumzo kwa njia ya simu baina ya Putin na Kim, Putin alitoa shukrani kwa kile alichokiita moyo wa kujitolea wa vikosi vya Korea Kaskazini katika kulikomboa jimbo la Urusi la Kursk. Katika taarifa yake, ikulu ya Kremlin ilithibitisha kufanyika kwa mazungumzo hayo na kuongeza kuwa Rais Vladimir Putin pia alizungumza na Kim kuhusu mkutano wake anaotarajia kufanya na rais wa Marekani Donald Trump. Katika miaka ya hivi karibuni, Urusi na Korea Kaskazini zimeunda uhusiano wa karibu, na mwaka uliopita Rais Putin alizuru nchi hiyo iliyotengwa na jumuiya ya kimataifa na mataifa hayo mawili kusaini makubaliano ya ulinzi. Mwezi Aprili mwaka huu, Korea Kaskazini ilithibitisha kwa mara ya kwanza kuwa ilikuwa imetuma vikosi vyake kupigana pamoja na Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Korea Kusini pamoja na mashirika ya kijasusi ya mataifa ya Magharibi wanasema kuwa Mwaka uliopita utawala wa Pyongyang ulituma zaidi ya wanajeshi 10,000 katika jimbo la Urusi la Kursk pamoja na silaha nzito nzito ikiwemo makombora na mifumo ya kuzindua roketi za masafa marefu. Utawala wa Korea Kusini mjini Seoul aidha unasema kwamba takriban wanajeshi 600 wa Korea Kaskazini wameuawa katika vita hivyo na maelfu ya wengine kujeruhiwa. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, asante sana Shuaib kwa taarifa hiyo. Unaweza kupita kwenye ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Hapa kuna habari kemkem, kuna ile kubwa ambayo iko hapa inasema kesi ya Lissu kurushwa mubashara yazua malumbano ya hoja mahakamani. Lakini vilevile dalili tano za kugundua ugonjwa wa figo ziko hapo, pita uweze kufahamu ili uweze kuweka afya yako safi kabisa. Nilipanga mazishi yangu, sasa nipo jukwani kama mchekeshaji. Ni nani huyu? Pita pale vilevile uweze kufahamu. Lakini kuna taarifa ambayo utaisikia kwenye michezo hivi punde. Kenya, Zambia na Morocco zapigwa faini ya maelfu ya dola kwa kukiuka sheria za CAF. Zaidi sasa michezoni na Yves Bucyana.
Nam, Kenya ilitozwa faini ya dola 50,000 kwa ukiukaji mwingi wa usalama katika uwanja wa Kasarani wakati wa mchezo dhidi ya Morocco. Bodi ya nidhamu ya CAF inatishia kuhamisha michezo ya timu za Kenya hadi Uganda au Tanzania ikiwa uvunjaji wa usalama utaendelea. Sasa ni barani Ulaya, Liverpool wanazidisha juhudi zao za kutaka kumsajili beki wakati wa Crystal Palace na England Marc Guehi. Niko naye hapa Phyllis Mwatee, karibu sana.
Nam, nahodha wa Palace Guehi amesalia na mwaka mmoja kwenye mkataba wake, lakini mwenyekiti Steve Parish alisema mapema wiki hii kwamba anaweza kuuzwa msimu huu wa joto ili kuepusha kuhama kwa uhamisho wa bure katika kipindi cha miezi 12. Sasa vyanzo vimeiambia BBC Sport kwamba Liverpool wamefanya mazungumzo ya awali kwa nia ya kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kabla ya dirisha la usajili la majira ya kiangazi kufungwa. Ikiwa vilabu vitakubali dili la Guehi, beki huyo mwenyewe anaweza kuhitaji kushawishiwa kwamba kuhamia Anfield ndiyo sahihi kwake. Sasa kando na kipengele cha kifedha cha masharti yake binafsi, kiwango cha muda wa kucheza atakachopewa pia kitakuwa sababu. Beki huyo ni wa kawaida katika Palace na katika mwaka wa kombe la dunia soka la kikosi cha kwanza litakuwa jambo muhimu kwa beki huyo. Wakati Liverpool pia wanajaribu kumsajili beki wakati wa Parma Giovanni Leoni mwenye umri wa miaka 18. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Italia chini ya umri wa miaka 19 haonekani kama mpinzani anayewezekana wa Guehi, lakini zaidi kama mmoja wa siku zijazo. Alianza uchezaji wake huko Padova na alikaa Sampdoria kwa muda mfupi kabla ya kujiunga na Parma msimu uliopita wa joto.
Liverpool ilipigwa na Crystal Palace Jumapili iliyopita kwenye fainali ya ngao ya jamii na kuonyesha baadhi ya mapungufu kwa timu inayotetea ubingwa kama ilivyo tathmini ya mchambuzi wetu wa soka Abdul Jabbar Romario, yuko mjini Kigali.
Pengo lilionekana sana kwa kuwa wamemkosa Gravenberch na inaonekana kwamba wamesumbuka sana katika hii mechi. Ndiyo Arne Slot amejaribu kuwachezesha wachezaji wawili nambari 10, hawa ni Florian Wirtz pamoja na Szoboszlai, lakini wakaja kusumbuka sana pale ambapo walikuwa wakipoteza mpira na ikalazimika Liverpool kukaa nyuma sana kutokana na kwamba walikuwa hawana mkabaji ambaye anarahisishia safu ya ulinzi. Kwa hiyo mimi nilichokigundua ni kwamba kumkosa huyu Gravenberch, wakiwa watamkosa mechi kadhaa kwenye Premier League wanaweza wakasumbuka. Liverpool wameimarisha safu yao ya ushambuliaji vema zaidi kwa kumleta Ekitike ambaye alifunga goli la kwanza dhidi ya Crystal Palace pamoja na Florian Wirtz ambaye alitoa pasi ya pili. Hapo wamerahisisha kazi kwa Salah ambapo msimu uliopita alifunga zaidi ya magoli asilimia 60 goli walizozifunga kwenye Premier League na wakaweza kuchukua ubingwa wa Premier League kwa mara 20. Hapo kweli ni sawa, lakini wanahitaji pia kukumbuka kwamba wanahitaji kumtafuta mchezaji kiungo mkabaji, kwa sababu akimkosa Gravenberch unaonekana kwamba wanaweza kuwa na mapungufu kwenye safu ya kiungo.
Barabara kabisa. Tukisalia England, kutakuwa na kitambo kidogo cha kuwakumbuka Diogo Jota na kaka yake Andre Silva kwenye mechi zote za ligi kuu ya England wikendi hii.
Wachezaji pia watavaa kitambaa cheusi huku ujumbe na picha zikionyeshwa kwenye skrini kubwa kwenye viwanja. Mshambulizi wa zamani wa Liverpool na Wolves Jota alifariki akiwa na umri wa miaka 28 katika ajali ya gari kaskazini mwa Uhispania mwezi uliopita pamoja na kaka yake aliyekuwa na umri wa miaka 25. Sasa heshima zilitolewa kwao kabla ya mechi ya kwanza ya Liverpool msimu huu dhidi ya Crystal Palace katika fainali ya ngao ya jamii siku ya Jumapili. Mfungaji bora wa The Reds Ian Rush, mwenyekiti wa Palace Steve Parish na mwenyekiti wa chama cha soka Debbie Hewitt waliweka mashahada ya maua kwenye uwanja wa Wembley kabla ya mchezo, huku mashabiki wakiimba wimbo wa You'll Never Walk Alone. Kimya cha dakika moja kilikatizwa wakati mashabiki walizomea kelele kutoka walipokuwa mashabiki wa Crystal Palace.
Shukran sana Phyllis. Huo ndio mwisho wa makala yetu ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.
Nam ni saa 1 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kamili Afrika ya Kati. Habari kuu katika Dira ya Dunia jioni hii, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na viongozi wa Ulaya watafanya mikutano na rais wa Marekani Donald Trump kuelekea mkutano wa kilele kati ya Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin hapo kesho kuhusiana na mustakabali wa mzozo wa Ukraine. Mashambulizi makali yanayofanywa na Israeli yameripotiwa Gaza, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema lengo sasa ni kuwarejesha mateka wote wanaoshikiliwa na Hamas. Shughuli za uokoaji zinaendelea baada ya watu 25 kufunikwa kwenye mgodi wa madini huko Shinyanga, Tanzania. Na katibu wa dola ya Vatican Pietro Parolin ameanza ziara ya siku 6 Burundi inayonuiwa kuadhimisha miaka 60 ya ushirikiano kati ya Burundi na kanisa Katoliki. Hii ni BBC.
Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, karibu sana katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni David Nkya akiwa Dar es Salaam. Matangazo haya yanapatikana kupitia tovuti yetu bbcswahili.com, kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili na kupitia redio wa shirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu na vilevile kwenye FM. Katibu wa dola ya Vatican Pietro Parolin ameianza ziara ya siku 6 Burundi inayonuia kuadhimisha miaka 60 ya ushirikiano kati ya Burundi na kanisa Katoliki. Mwanadini huyo mwandamizi wa Vatican atazindua kanisa la basiliki la kwanza kabisa la nchi hiyo katika eneo la Mugera katikati mwa mji wa Burundi. Itakuwa pia fursa ya kuongoza kumbukumbu ya mauaji aliyekuwa mwakilishi wa Papa nchini humo miaka 22 iliyopita. Kutoka Bujumbura, mwandishi wetu Ramadhan Kibuga anatuarifu zaidi.
Kardinali Pietro Parolin, katibu wa dola ya Vatican, alilakiwa kwa shangwe na umati wa waumini wa Kikristu na viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na makamu wa rais Prosper Bazombanza, huku akiwapungia mkono kwa salamu ya amani kwa Kirundi.
Amahoro, tugire amahoro ya Kristu.
Katika ujumbe wake mfupi alikumbusha maneno ya Papa Yohane Paulo wa Pili, kiongozi wa kanisa Katoliki pekee ambaye tayari ameizuru Burundi miaka 35 iliyopita. Aliwataka Warundi kushikamana na kuepuka mtengamano.
Fils et filles du Burundi, c'est l'avenir de votre nation que vous devez modeler de vos mains.
Raia wa Burundi, mustakabali wa nchi yenu lazima muutangulize mbele ya yote.
Unissez vos efforts d'un seul cœur pour raffermir la santé physique et morale de votre peuple.
Wekeni nguvu zenu pamoja ili kuitengeneza nchi yenu na kuwastaawisha raia wenu.
Préparez à votre jeunesse nombreuse qui a besoin de confiance et de paix, une patrie où ils fassent bon vivre.
Andaeni mazingira bora kwa vijana wenu ambao wanahitaji amani na eneo salama la kuishi.
Travaillez avec persévérance au développement de votre pays pour que la terre porte ses fruits, pour que chacun trouve à employer les dons qu'il a reçus, pour que personne ne se sente exclu ni tente de chercher refuge dans une marginalité mortelle.
Tumikeni kwa kuiendeleza nchi yenu ili kila mmoja aweze kunufaika na hasa asiwe mtu atahisi ametengwa au hata kufikiria kuikimbia nchi na kwenda pabaya. Majukumu yenu ni makubwa na mazito, lakini naamini mtayafanikisha mkiwa na umoja na amani.
Vos tâches sont grandes, lourdes aussi, mais je suis sûr que vous êtes capable de les accomplir ensemble dans l'unité et la paix retrouvée.
Mmoja mwa shughuli kubwa kwenye ziara hii, mwanadini huyo mwandamizi wa Vatican Pietro Parolin atazindua siku ya Ijumaa kanisa la kwanza la Bazilika, kanisa la Papa katika eneo la parokia ya Mugera. Sehemu hii ya katikati mwa Burundi ina historia yake kwa vile ndiyo kulishuhudiwa askofu wa kwanza wa kanisa Katoliki hapa Burundi. Isitoshe, Mugera imekuwa ni eneo kubwa la kiibada la kumwenzi Bikira Maria.
Kwa mujibu wa viongozi wa kanisa Katoliki hapa Burundi, kupata bazilika ni hadhi kubwa kwa Burundi na inaashiria ukuaji wa kanisa Katoliki Burundi. Na waumini wao wamepokea vipi habari hiyo?
Kama mie Mkristo najihisi happy sana kwa kusikia kwamba namba mbili ya Papa amekuja huku Burundi, na tunamwomba yeye Papa akuje huku Burundi, tunamuhitaji. Tunashukuru tena kutupatia kitu kikubwa kama bazilika. Kama sisi Wakristo tunakikamata kwamba ni kitu cha muhimu sana.
Tunafurahi sana, tunaomba tuombee baraka katika nchi letu, abariki nchi na msaada katika nchi letu kwa viongozi watuongoze vizuri na nchi letu ijae maendeleo.
Kardinali Pietro Parolin amepokewa Ikulu alasiri hii na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, na viongozi hao wawili wamekaribisha mahusiano mazuri ya miaka 60 kati ya Burundi na Vatican, ambapo ziara hii ni kilele cha maadhimisho hayo. Tukio jingine kubwa la ziara ya Kardinali Pietro Parolin ni kumbukumbu ya mauaji ya mwakilishi wa zamani wa Papa hapa Burundi, Michael Kutne aliuawa mwaka 2003 katika eneo la Minago nje kidogo ya jiji la Bujumbura, na kama kumbukizi ya harakati zake za kuwapatanisha serikali na waasi zama hizo, eneo hilo la Minago sasa kutajengwa zahanati ikibatizwa jina la Askofu Kutni. Na kabla ya kumaliza ziara yake ya siku 6 hapa Burundi, katibu wa dola ya Vatican Pietro Parolin, kiongozi nambari 2 wa kanisa Katoliki duniani, atasimamia shughuli za utiwaji sahihi kwenye makubaliano ya ushirikiano kati ya Burundi na Vatican, ikiwa ni pamoja na nyanja za shule, afya pamoja na kustawisha wafungwa. Mimi ni Ramadhani Kibuga, Dira ya Dunia, BBC, Bujumbura.
Nam, huku dunia ikiwa mbioni kutafuta dhahabu ya kidijitali, Ethiopia imeingia kwenye harakati hiyo, ingawa imefanya hivyo kimya kimya. Nje kidogo ya mji mkuu Addis Ababa, kampuni ya Urusi inazalisha sarafu ya Bitcoin inayoendeshwa na nishati mbadala ya Ethiopia. Serikali inasema ni njia ya kisasa ya kuongeza mapato na kupanua huduma za umeme, lakini karibu nusu ya Ethiopia ikiwa gizani, wakosoaji wanauliza kama kweli ongezeko hili la Bitcoin litainufaisha nchi nzima. Jill Kirungi na maelezo zaidi.
Huku dunia ikiwa mbioni kutafuta dhahabu ya kidijitali, Ethiopia imeingia kwenye harakati hiyo, ingawa imefanya hivyo kimya kimya. Nje kidogo ya mji wa Addis Ababa, kampuni ya Urusi inazalisha sarafu ya Bitcoin inayoendeshwa na nishati mbadala ya Ethiopia. Vitali Boshenko ni mwanzilishi mwenza wa BitCluster, mojawapo ya kampuni 27 za kigeni nchini Ethiopia zinazoruhusiwa kuzalisha sarafu ya Bitcoin.
We have chosen Ethiopia different reasons.
Tumechagua Ethiopia kwa sababu tofauti.
The cost of energy.
Sana sana kuzalisha Bitcoin kuna mahitaji mengi.
The second one is the climate conditions.
Kwanza ni gharama ya kawi, ya pili ni hali ya hewa, na ya tatu bila shaka ni kanuni za serikali na mtazamo wa serikali kuhusu biashara hii.
And the third one, of course, is the regulations and attitude of the government to the industry. And here we found a good combination of all of this.
Na hapa tumeyapata haya yote.
Tofauti na pesa taslimu kwenye pochi yako, sarafu ya Bitcoin iko mtandaoni tu. Inanunuliwa, inauzwa na kutumiwa bila benki kuhusika kwa njia yoyote.
These machines are just generating trillions of codes, and only few of them will be really useful for blockchain.
Mashini hizi zinazalisha trilioni nyingi za nambari na ni chache zitakazotumika kutengeneza mfumo wa dijitali. Na bila shaka hii inatumia nguvu nyingi, na upande mwingine hii inaipa Bitcoin usalama wa hali ya juu.
Of course, this consumes a lot of energy, but on the other hand, this gives a top-level security for Bitcoin.
Kila mashine ya kuchimba madini inapata faida ya takriban dola 5.71 kwa siku kulingana na NiceHash, jukwaa la kuzalisha sarafu mbadala la Slovenia. Sasa ukizidisha hiyo na maelfu ya mashine na uchimbaji madini inakuwa biashara ya mabilioni ya dola. Kituo cha kuzalisha sarafu ya Bitcoin mara nyingi huwa karibu na kituo kidogo cha umeme kutokana na kiasi kikubwa cha nishati kinachohitajika ili kukiendesha. Ethiopia imetenga baadhi ya megawati 600 za nishati kwa shughuli za uzalishaji sarafu ya Bitcoin. Hiyo ni takriban nusu ya nishati inayohitajika kuendesha mji mkuu Addis Ababa. Mwaka 2024, nguvu ya umeme ya Ethiopia inayomilikiwa na serikali ilipata dola milioni 55 kuuza umeme kwa kampuni za uzalishaji sarafu ya Bitcoin. Wanatarajia kuongeza hilo mara mbili mwaka huu. Serikali inasema mapato haya yatasaidia kuongeza upatikanaji wa umeme kama Bwana Ashebir Balcha ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la umeme la Ethiopia EEP anavyoeleza.
We can expand our network.
Tunaweza kusambaza umeme kupitia mapato yanayopatikana kutoka biashara hii ya kuzalisha data.
Revenue we are getting from this data mining business, we will expand our transmission and distribution network.
Tutapanua mtandao wetu wa usambazaji.
We will reinvest again for our company.
Tutawekeza tena katika kampuni yetu. Kwa hivyo nadhani kwa jumla mpango wetu unafanya kazi.
So in general, our plan is properly working out.
Sio kila mtu anakubaliana na hilo. Takriban nusu ya watu milioni 120 nchini Ethiopia bado hawana umeme. Wakosoaji wanasema kuwa serikali inapaswa kuzingatia kuongeza ufikiaji wa umeme kwa raia wake kwanza. Lakini uwepo wa umeme kwa bei nafuu pekee hautahakikisha kuna maendeleo. Bila kupanga kwa uangalifu, faida ya sarafu ya Bitcoin inaweza kuongeza ukosefu wa usawa huku ikinufaisha mikoa michache tu. Bwana Carl Kassa, ambaye ni mwanzilishi wa Bitcoin Beer, jukwaa la elimu la Bitcoin lililoko Ethiopia, anaeleza.
I would suggest
Ninaweza kuwapendekezea wazalishaji umeme ama tume ya uwekezaji kuamua ni maeneo gani yanayohitaji vituo zaidi vya umeme, kule kuliko na idadi kubwa ya watu, vyuo vikuu, hospitali na jinsi ya kuwapeleka wazalishaji wa Bitcoin katika maeneo hayo wakiwa na miundombinu na mtaji.
the infrastructure with the capital.
Ili Ethiopia iweze kunufaika kikamilifu kutoka kwa manufaa ya uzalishaji wa sarafu ya Bitcoin, inahitaji kusawazisha harakati zake za uwekezaji wa kigeni na mahitaji ya maendeleo ya watu wake ambao wanalalamika kutohudumiwa. Jewel Kiriungi, BBC, Addis Ababa.
Nam, tukitoka Addis Ababa, Ethiopia, twende Tanzania ambapo nchi hiyo imekamilisha ujenzi na kuanza rasmi kulitumia daraja la Magufuli lililopo Mwanza, kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Daraja hilo jipya ambalo lina kilomita 3 na kuwa refu zaidi Afrika Mashariki na Kati linapita juu ya ziwa Victoria na kuunganisha Tanzania na masoko ya kikanda na kuwa hatua muhimu kwa miundombinu ya kitaifa na biashara. Ujenzi wa daraja hilo ulianza rasmi mwaka 2020 na inatajwa kwamba limejengwa kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 700 za Kitanzania ambazo zote ni fedha za ndani. Nilikwenda katika daraja hilo na kushuhudia zaidi. Wazo la ujenzi wa daraja hili lilikuja baada ya kisa cha rais wa zamani wa nchi hiyo hayati John Magufuli kunusurika kuzama baada ya kuacha kupanda mtumbwi uliosababisha vifo vya watu zaidi ya 10 wakati alipokuwa akienda kutoa posa.
Na mimi nakumbuka wakati fulani nikiwa Busisi nikitegemea ningevuka hapa, niliwahi kuambiwa kwamba feri leo imeharibika, nikashauriwa kupanda mtumbwi, nikaogopa kwa sababu mimi sijui kuogelea, nikazungukia Kamanga. Lakini nilipofika Mwanza nikaambiwa wale waliopanda mitumbwi siku hiyo, mtu na familia yake na mke wake pamoja na ndugu na jamaa wengine zaidi ya 12 walifariki. Lakini si hao tu waliofariki. Ukiangalia historia ya hapa, wapo wengi wamepoteza maisha.
Kabla ya ujenzi wa daraja hili hapakuwa na barabara inayounganisha eneo la Kigongo na Busisi. Feri ndiyo ilikuwa njia pekee ya kuunganisha pande hizo mbili, ambapo kivuko kilikuwa kikitumia zaidi ya saa 2, ukiwa ni mchakato mzima wa kupanda, kusafiri na kushuka. Na sasa watumiaji wanasema hali imebadilika sana.
Kwa majina yangu mimi naitwa Moshi Jackson Kaditu, ni dereva bajaji, nafanya usafirishaji wa bajaji kutoka Usagara kuja Kigongo Busisi. Awali mara ya kwanza ilikuwa ni shida kubwa, kwa sababu kivuko, kuna kipindi kilikuwa inafikia vivuko vyote vinakufa, kwa hiyo inatokea msongamano mkubwa, biashara zinakuwa ngumu, zinakwama.
Majina naitwa Mustafa Musa Salimini. Ni dereva wa kampuni ya Nyakoanda Bus. Zamani tulikuwa tukitoka Katoro kwenda Mwanza tulikuwa tunatumia almost masaa 5 mpaka 6, lakini sasa hivi kwa mwendo wa kawaida wa serikali tunatumia masaa 3, 3.5. Darajani hapa hatukai sana, tunavuka tu dakika 3.5 mpaka 4 tunavuka. Zamani tulikuwa tunavuka nusu saa nzima kupitia kwenye feri.
Daraja hili ambalo kwa sasa ndio refu zaidi Afrika Mashariki na Kati linatarajiwa kuwa kiungo muhimu kabisa kati ya Tanzania na nchi jirani, likiwezesha biashara mbalimbali sambamba na kukuza uchumi wa ukanda mzima wa Afrika Mashariki.
Daraja hili lina umuhimu mkubwa kwa majirani zetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi, Rwanda na Uganda, na hivyo kuimarisha biashara ya kikanda na kurahisisha huduma za uchukuzi Tanzania.
Zaidi ya Watanzania milioni 15 watanufaika na daraja hili moja kwa moja, ambapo kwa mujibu wa shirika la takwimu la nchi hiyo NBS, kanda ya Ziwa ambayo inachangia zaidi ya asilimia 20 ya pato la taifa, sasa ina nafasi mpya ya kuongeza thamani ya bidhaa kupitia shughuli mbalimbali za kiuchumi kutokana na uwepo wa daraja hili. Kwa sasa zaidi ya magari 20,000 yanaweza kupita darajani hapo kila siku ikilinganishwa na magari kati ya 500 mpaka 1600 yaliyokuwa yanabebwa na kivuko kila siku. Serikali ya Tanzania inasema kukamilika kwa daraja hilo ni kielelezo cha nchi kufanya uamuzi, kusimamia miradi sambamba na kukuza uchumi wa watu wake. David Nkya, BBC, Mwanza.
Sawa sawa kabisa mwenzangu Nkya kwa taarifa hiyo kuhusu daraja la Magufuli huko Tanzania. Na ageukia ukurasa wetu wa Facebook kwa mara nyingine tena kutizama ujumbe ulionitumia hapa msikilizaji. Getomare Felix unasema Hamas wakabidhi mateka wa Israeli ili mazungumzo ya kusitisha vita vya Gaza yaendelee. Jafari Kopo wa Moshi, Tanzania, naye anasema anatupata vyema akiwa mjini Moshi, atakuwa nasi mpaka tamati, lakini anasema Mungu awanusuru wote walofukiwa mgodini huko Shinyanga. Na mtumishi Mwakasungu naye anasema yuko Tanzania, Mbeya. Asante kwa kuwa nasi kwa matangazo haya ya leo jioni. Ni kushukuru pia Sitati na Dani Yanga Kuzwa kwa kuwa nasi.